Kuna mtaa kwa mtaa. Huyu ndo hii ndo Arise TV na hii ndo Arise Crew. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na moja kati ya wanachama ama kati ya stafu wa Arise FM na Arise TV. Mwangu we, kwanza kwa faida ya Mtanzania ambaye sasa hivi anatazama kupitia Arise TV, jina lako nani?
E bwana, mtumishi asiyekuwa na mipaka, Mheshimiwa Anko Sami Laizer, Baba Ivan, Baba Neema, lakini pia wengi wanapenda kuniita Baba Miriam Chilwa, lakini pia unaweza kuniita Profesa Andrew Shimbi Feduka Mbyolo Lukosa Bei Bei wa Laizer, yote yanakuwa ni majina ya kwangu mimi hapa.
Bosi, yani umeongea mambo mengi hata jina sijaelewa hata moja. Hebu rudia jina nani?
Mtumishi asiyekuwa na mipaka kaka, Mheshimiwa Anko Sami Laizer, Baba Ivan, Baba Neema, Baba Miriam Chilwa, lakini pia unaweza kuniita Bei wa Laizer, Lukosa Bei, Profesa Andrew Shimbi Feduka Mbyolo.
Umetisha kinoma si. Najua wewe ni mmoja wapo kati ya wafanyakazi ama ni waandishi wa habari ambao wapo katika soko sasa hivi na waga napenda sana kufuatilia. Kuna kipindi fulani hivi nilikuwa nasikia simulizi. Kuna jini fulani hivi ulikuwa ni wewe au react bro? Hebu tu.
Kwanza nashukuru sana ndugu mwandishi kuweza kupata nafasi ya kuweza kulizungumzia hili. Ni maswali ambayo pia nimekuwa nikikutana nayo sana hasa napokuwa pia katika shughuli zangu mbalimbali. Kuna baadhi pia ya watu ambao walisikiliza, kuna simulizi moja ama shuhuda moja ambayo inaitwa Niliomba Jini kwa Mungu. Kiukweli wanasemaga duniani wawili wawili, watu tunafanana sauti, watu tunafanana majina, lakini pia watu tunaweza kufanana pia muonekano, kila kitu. Lakini pia ni watu wakahoji sana, na naomba pia nitoe tamko, sio mimi jamani, zipuuzwe taarifa zinazo kwamba yule Sammy Laizer aliyeomba jini kwamba ni Anko Sami, hizo taarifa naomba zipuuzwe. Mimi hapa mtumishi asiyekuwa na mipaka Lukosa Bei Bei wa Laizer. Lakini pia ningependa pia kutoa ufafanuzi, niwashukuru sana kupitia pia Mtaa kwa Mtaa, Ulimwengu wa Simulizi, Victor Chepo pamoja na Arise FM. Mfahamu kwamba yule Sammy Laizer anayezungumzwa sio mimi. Sammy Laizer anayezungumzwa ni Masai, mimi ni Muha wa Kigoma Kasulu kule. Kwa hiyo tumefanana majina ya kwanza na ya pili, lakini pia kabila hatujafanana. Wanasemaga mtu anaweza kubadilisha dini lakini sio kabila. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo pia na imeniletea changamoto pia kwa familia. Familia yangu pia
Tizo la kumhoji mwandishi wa habari. Yaani unapomhoji mwandishi wa habari, jiandae wewe unayehoji utakuwa sosi. Sasa mimi naona hilo mimi nalipinga. Tumalize hivi. Neno moja kwa watu ambao wanatusikiliza kupitia Arise FM, tuzungumzie vijana, ulimwengu wa simulizi, salamu za jioni mwa Afrika Mashariki, yes, Arise Mix, Ana Msuya, neno moja kwao basi.
Mimi ningetamani pia kuweza kuzungumza hivi wasikilizaji. Kitu cha kwanza tuwashukuru sana. Tumshukuru wa kwanza Mungu, tumshukuru pia msikilizaji ambaye pia anatuweka, anatufanya tuendelee kuwepo katika vipindi mbalimbali. Arise FM imekuwa na vipindi mbalimbali bora kabisa na vizuri. Pia tumekuwa tuna mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi Nasser Kapela, huduma ya Victor Chepo, ambaye pia amekuwa kuanzia majira ya saa 11 kamili amekuwa akifanya maombi na maombezi. Msikilizaji anakuwa anapata fursa ya kuweza kutuma SMS na kueleza shida yake, hasa kitu gani ambacho anahitaji mtumishi aweze kuomba na yeye. Lakini pia kuanzia majira ya saa 3 hivi kumekuwa kuna kipindi kizuri sasa cha Morning Live, kumekuwa kuna The King Paul, kuna Bakari Beka, unaweza ana mic yake na yeye.
K mengi mengi kama ulivyo na MK wewe. Mimi pekee ndo pekee tu ambaye sina AKA. Uongo.
Nitakupatia usijali. Kwa sababu iko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo kuna mtu kama Mwanaafrika Mashariki pia kwenye magazeti pia anakuwa anahusika, lakini pia kuna mtu kama Anamsuya naye ni watu ambao wanafanya vizuri. Lakini pia msikilizaji na mtazamaji, tegemea makubwa sana katika kipindi cha kumalizia huu mwaka, kwa sababu ni msimu wa Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo kuna ma surprise mengi sana kwa ajili ya msikilizaji, kwa ajili ya kumaliza. Tunatamani tufanye ikiwezekana hata kasherehe fulani hivi ka kufunga mwaka na kufungua mwaka na wasikilizaji wetu ambao wadau wametuamini. Niko bwana na Zepasco, miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao pia nimejifunza mengi sana kupitia yeye. Kwa kuna vitu nimekuwa Msumbua, anajua baadhi ya kitu bwana ni lini. Vizuri pia mnapokutana kama vijana mkashare idea, mkashare mawazo, mkafanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wote wafanyakazi na wasikilizaji wa kuendelea pia kuwa na sisi.
Sawa. Nikumbushe tu kwamba Arise FM, Arise TV, mtaa kwa mtaa, ulimwengu wa simulizi, wote wanapewa nguvu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Nathan Kapela kutoka katika kanisa la Hema ya Washindi. Mimi na washindi, ushindi ni urithi wa kila mtoto. Cha msingi rejea lipo kanisa la Hema ya Washindi na Mungu atakubariki sana.
Nataka tumwage mstari kwa kanyimbo kale.
Tuimbe kaimba kidogo.
Kasemaga nini sio happy birthday. Na nili ile Christmas inaimbwaje? Eti mimi naanza
Sawa bana, pamoja sana. Nyuma ya kamera ni Mwana Afrika Mashariki. Neno moja kwa Mwana Afrika Mashariki.
Asizime kamera, asizime kamera.